Hapa na yeye amekuja katika uwanja wa JKT Meja Jenerali Isamuhyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa support kwa Simba ambayo inashuka dimbani leo hii ikikaribishwa na JKT Tanzania kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa ni mchezo wa 15 wa kumaliza raundi ya kwanza kwa upande wa Simba ambaye anashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC akiwa na alama 33. Vipi ndugu yangu?
Poa dada.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Mbona kinyonge sana yani?
Sio kinyonge.
Kama umepoa poa hivi.
Hamna.
Vibe limekata.
Vibe lipo kama kawaida.
Hali unaionaje kwanza ya uwanja ambao ndo mara ya kwanza mnakuja kucheza?
Hali mimi naiona ni nzuri. Na tumekuja kusaka alama tatu. Naona JKT Tanzania nao wamejipanga na sisi tukiwa tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tupo vizuri. Yeah.
Mchezo ni saa 10 lakini ni mapema sana nimekuona hapa. Hii inaashiria nini?
Inaashiria mimi timu yangu naipenda. Simba mimi naipenda sana. Ndio.
Kitu gani hasa kinakuvutia pengine?
Vitu vinavyonivutia mimi kwa kuwa ni timu yangu ambayo inacheza hapa na nimekuja kusaka alama tatu.
Mna uhakika dhidi ya JKT Tanzania ambao wamesema nao wamejipanga vizuri?
Mimi na uhakika wa napiga tatu mtu leo. Akufa mtu tatu.
Umezitabiri mapema.
Yaani mapema mno. Jobe hapo yupo na ile sabu Miquissone waga anatokea kuingia sabu na akiingia waga na aenda kunani kubadilisha matokeo ya mpira. Yeah.
Kwa leo umemtabiri Jobe
Yaani Jobe ndo striker ambayo mimi namtegemea.
kwamba leo lazima afunge.
Yaani leo uhakika.
Mwingine
Na Luis Miquissone naye akiingia naye atanipatia matokeo.
pengine na goli lake leo.
Aingie na goli lake.
Unamtabiria Miquissone kufunga.
Namtabiria vizuri sana.
Mmemisi kushangilia goli la Konde Boy?
Sana vizuri sana. Nimemisi sana.
Kwa mnatamani kumuona leo hii akiwa na,
Mimi natamani kumuona leo hii. Yeah.
lakini washambuliaji wenu mna furaha kwamba tayari wameanza kuwaonyesha kwamba Simba haijakosea kuwasajili wakina Jobe tofauti na upande wa pili.
Hawajakosea. Kwa sababu wale ni wachezaji wakubwa. Kwa sababu kisha nanilio kuwekwa kwenye sehemu ya kusajiliwa, natakiwa wewe kwenda kuhangaikia timu. Yeah.
Kwa Omar Jobe anaihangaikia Simba
Yaani anaipambania Simba sana. Ni mchezaji ambaye anajituma. Ndio.
na nyie mnaridhishwa na kiwango chake.
Tunalizishwa na kiwango chake kwa sababu japo mfumo haujananiliwa vizuri, ila nina imani huko mbele tutakuwa vizuri.
Mlikuwa anaingia toka kwenye eneo la ulinzi la Simba akicheza kazi, baadaye unaona anatoka anaingia Kenneth. Ni kwamba hakuna mbadala wa Inonga kwenye ile nafasi pale na mmeshamisi Inonga.
Inonga tushamisi kwa sababu yule ni mchezaji mzuri. Yeah, ni mchezaji mzuri, ana experience ya kuelekeza hata wachezaji wenzie kwamba tukae hivi, tukae hivi. Ni mchezaji mzuri. Yeah.
Kwa mnatamani arejee.
Tunatamani arejee. Ndio. Natamani sana arejee. Yeah.
Umewatabiri wawili, mwingine hujaniambia nani anaongeza goli la tatu hapo.
Ilo goli la tatu kama akipata nafasi ya kucheza Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza.
Yeah.
Godfather.
Yeah.
Mmesikia lakini tambo za semaji Masau Bwire akiwakaribisha hapa katika uwanja wa JKT.
Masau Bwire tumemsikia. Tambo zake si hata tunazisikiaga hata kitambo tu. Waga tushamzoea. Na waga anaongea sana Masau Bwire, lakini mwisho wa siku ananywea tena mwenyewe tu. Yeah.
Kwenye hawatishi.
Alikuwa Ruvu Shooting kule alikuwa anaongea tukamkalisha saba. Hapo tukawa tumekata tena mdomo.
Kuona leo vipi mnamkalisha ngapi kama mlishawahi kumkalisha 7 kwenye Ruvu Shooting?
Leo mimi za kwangu tatu tu.
Leo umesema 3. 3, lakini mtani yeye alipigaga 5 hapo, mnara ulisimama goli 5.
Lakini za kwangu leo tatu tu.
Ukasimamisha mnara wa 3G hapo.
Lazima hapa.
Chini.
Sawa, na mimi najua jeshini hapa. Huu uwanja japo waga hatuutumii sana, lakini nina matumaini leo unaweza kunipa matokeo mazuri.
Shukrani.
Asante sana dada.